Naam, karibu katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunajadili kesi za ICC, ambapo tunatarajia kwamba mwendo wa saa 12:30 saa za Afrika Mashariki uamuzi kuhusiana na lile ombi la Ruto na Sang kwamba ushahidi wa mashahidi waliojiondoa katika kesi dhidi yao kwamba usitumike. Na leo studioni Duncan Okatch na Danston Omari ndio wageni wangu ambapo tunajadili swala hili kwa mapana. Kwanza tukiuliza, kabla hatujajadili swala kuhusiana na kipengee 68, tunauliza, je, iwapo majaji wataamuru kwamba ushahidi huu utumiwe au usitumiwe, ina maana kwamba kesi hii inakwisha?
Kesi haishi. Kesi, kumbuka kuna kesi katika koti mbili. Kuna kesi ile iko kwenye koti la chini ambapo kesi ilisikizwa ikiongozwa na ule Jaji Osuji. Wale walipokuwa wanasikiza ile kesi, Bensouda aliamua kutumia ushahidi kulingana na kipengele cha 68. Mawakili wa Ruto na Sang wakaenda kwenye appeals chamber kuuliza kama kweli ni sawa kisheria kutumia lile. Jibu linalotolewa leo ni moja. Je, ule ushahidi uliokataliwa, ule ushahidi ambao haukuletwa, wale washahidi ambao hawakufika kotini, ushahidi wao utakubalika ama hautakubalika? Ikiwa utakubalika, bado kesi inangojea uamuzi wa koti la Osuji. Ikiwa hautakubalika, bado uamuzi wa koti ya Osuji unangojewa. Kwa hivyo kwa Wakenya kesi haiishi leo. Leo ni jambo linalotatuliwa ni moja, kama ushahidi ambao kwa kizungu unaitwa recanted utatumiwa ama hautatumiwa. Hilo ndilo jambo linaloamuliwa leo.
Na labda nikuulize pia swala kuhusiana na yale ambayo amesema, uamuzi wa leo utaathiri vipi kesi hii kwa jumla?
Uamuzi wa leo utaathiri kesi, na kwa kujibu hilo swali unaangalia uamuzi kwa pande yote mbili. Uamuzi ukikubaliana na koti ya chini ya Osuji, ambapo unasemwa ya kwamba ushahidi uliokanwa utatumika. Hiyo ni kumaanisha kesi ya Bensouda itapewa nguvu mno. Na kwa hakika wadadisi wengi watakueleza ya kwamba ni kama ni automatic. Ikirudi sasa kwa pale kwa koti ya chini ya Osuji, watasema ya kwamba Ruto na Sang wana kesi ya kujibu kwa minajili ya ushahidi uliotumika. Ukiangalia upande mwingine, wakisema ya kwamba hawezi tumia ushahidi uliokanwa, hiyo ni pigo kubwa pia kwa Bensouda na kesi yake dhidi ya Ruto na Sang. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna ule mpangilio wa kutoa ushahidi na wa kuweza kuconvince wale majudges ya kwamba hawa ndio waliohusika kwa vitendo hivi na hivi. Kwa kusema hiyo, unatumia hawa mashahidi. Ukiangalia wale mashahidi watano ambao ndio focus ya ruling ya leo, hao mashahidi watano ni very crucial kwa kesi ya Bensouda. Ukiwaondoa na uweke wale mashahidi ambao wamesha toa ushahidi wao, ni vigumu sana kwa Bensouda kuweza kuwashawishi wale mahakimu ya kwamba hawa watu wawili waliweza kufanya matendo ambayo wameshtakiwa nayo.
Shtakiwa.
Naam, labda tuseme kwamba kwa kudadisi hali ambavyo imekuwa kufikia sasa, tumeona bara Afrika, tumeona viongozi kutoka hapa nchini, tumeona Ruto pia mwenyewe akisema kwamba haitakuwa haki kwake iwapo ushahidi huu utatumiwa. Basi iwapo mahakama ya rufaa itaunga mkono ule uamuzi uliotolewa na majaji wanaosikiza kesi hii, Ruto anaweza kuchukua hatua nyingine. Ruto na Sang kunradhi.
Hamna hatua nyingine pale, sababu hamna Supreme Court pale. Ile leo wakiamua, basi Ruto itabidi wakiamua kwamba ule ushahidi wa kipengele cha 68 kitumike, atarudi pale chini kung'ang'ana na atangojea wale akina Osuji waseme kwamba wewe una shtaka la kujibu, simama pale jitetee, ama hauna shtaka la kujibu. Kumbuka kwamba wanasheria wanaona kwamba Bensouda alikosa ushahidi wa kutosha wakati mashahidi yake walipokuwa kotini. Ndio maana akarudi na kuuliza akubaliwe kuleta ushahidi wa wale ambao walikuwa wamekana kuja pale. Ikiwa yeye mwenyewe alikuwa na imani ya kwamba wale washahidi alifikisha pale ni wa kutosha, hangerudi kutafuta ushahidi. Ndio maana wanasheria wanasema kwamba ni ishara tosha Ya kwamba kuletwa kwa kile kipengele ni kumaanisha kwamba wanataka kumfunga William Ruto na Joshua Arap Sang. Mataifa ya Kiafrika yameleta tetezi zao. Mataifa ya Latino America yanangojea kuangalia ule msimamo. Mataifa ya Asia ambapo sasa Syria na kadhalika, ICC inataka kuendelea pale, wanajaribu kuangalia, je, ikiwa ICC itatumia hii sheria, nani ambaye hatashtakiwa kwa ICC kwa ushahidi ulioandikwa kwenye street na ukaletwa pale? Hilo ndilo wazo lililo pale. Zubeida, hilo sio shida. Shida moja kubwa ni kwamba kuna kesi ya Rais Uhuru Kenyatta iliondolewa kwa sababu hakukuwa na washahidi. Matakwa na matamshi, zile conditions za kuondoa ile kesi ni kwamba iwapo Bensouda huenda akapata ushahidi, ile kesi ya Rais Uhuru Kenyatta itafufuliwa. Kwa hivyo ikiwa leo majaji watasema kwamba kesi ya Ruto iendelee kwa misingi ya ule ushahidi uliokataliwa, huenda pia kesi ya rais ikasimama. Ndio maana mataifa yote ya Afrika yanasema kwamba hii kesi sio ya Ruto peke yake, hii kesi sio ya Sang peke yake. Wakenya ukiangalia sasa hivi umeanza kusikia jumbe za kuambia watu kubalieni, kubalieni. Je, uamuzi wa leo utasambaratisha taifa la Kenya? Ushahidi wa leo utaendeleza amani iliyodumu kutoka 2007 ama huenda ukaleta mtafaruku na shida katika taifa hili? Kumbuka ile ICC imeundwa kulinda amani ya ulimwengu. Je, uamuzi wa leo utalinda amani ya ulimwengu ama utaleta shida katika pande hizi ya Afrika? Na Kenya ndio kigogo kule Somalia, Uganda, Tanzania, Rwanda na kadhalika. Kwa hivyo ni uamuzi utakaozingatia, utapima mizani ya siasa za Kiafrika na siasa za kilimwengu, na utaangalia mpangilio wa kisheria na uangalie kwamba kweli ni upande gani ratili itaelekea. Kwa hivyo ule uamuzi sio uamuzi wa mchezo, ni uamuzi ambao una mambo mengi na makubwa, ambapo Wakenya lazima wawe waangalifu kuangalia ule uamuzi utatokea vipi.
Naam, na Kenya labda kwa mfano na mataifa ya Afrika yanaweza kuchukua hatua gani kuambatana na ule uamuzi utakaotolewa leo? Umetueleza kwamba Ruto hawezi kufanya chochote.
Atarudi kung'ang'ana pale chini.
Je, Afrika na Kenya wanaweza kuchukua uamuzi gani kuhusiana na hatua gani kuhusiana na uamuzi utakaotolewa leo?
Zubeida, ukiangalia kongamano za mataifa za Afrika yenye wamefanya juzi tu, wamesha weka katika process ya kwamba na wakaweza kusema ya kwamba wameanza kujitoa na wameshapatia idhini nchi zote za Kiafrika kuweza kujitoa kutoka kwa mkataba wa Roma. Kwa hivyo hata kesi uamuzi wa leo ukawa ya kwamba watatumia ushahidi uliokanwa, kwa hakika hakuna tofauti kubwa, kwani bara la Afrika limeshaamua wanajitoa katika kongamano la ICC. Kwa hivyo hata wakisema ya kwamba hawatatumia hiyo, kulingana na mimi itakuwa tu for the sake of it, kwani kutoka kwa mkataba wa ICC ni jambo ambalo wameshapitisha, imeshaanza na wamesema hawarudi nyuma, liwe liwalo. Yeah.
Na labda tufafanue, ndio tuweze kuelewa, ndio wote wanaotizama waweze kuelewa tunachokizungumzia. Tufafanulie kipengee 68. Tunazungumza kuhusu nini haswa?
Kipengele cha 68 kililetwa katikati ya wakati kesi inaendelea. Kesi ya Ruto imeanza baada ya 2009, baada ya ile bahasha kwenda pale kwa wakati justice wake alisema watu wamekataa kutengeneza jopo la kutatua lile shida hapa Kenya, likaenda pale. Wakati ule ilikuwa inajulikana wazi kwamba ushahidi utakaotumiwa ni ule wa washahidi wako hai, watasimama pale. Mwaka 2013 ile kamati inayoitwa Assembly of State Parties ikakaa na ikapitisha Kulikuwa masuala mawili tata. Je, kulingana na Rome Statute, mshtakiwa anataka awe pale kila siku kesi ikiendelea. So bara la Afrika likauliza na Kenya ikiongoza, je, rais na makamu wake wakikaa hapa kila siku kesi zikiendelea, nini huenda kikafanyika? Assembly of State Parties ikakaa na ikasema kwamba basi kwa sababu wale washtakiwa wawili wana nyadhifa muhimu za Wanakenya, watakubaliwa wawe wanaketi tu hapa wakati ambapo ni lazima waketi. Bensouda na wafuasi wako nao wakauliza kwamba kama ikiwa hawa wamepewa nafasi ya kutohudhuria kotini kwa sababu ni rais na makamu wake, basi na mimi nauliza ule ushahidi ikiwa haukuletwa kotini ukubaliki. Kwa moja, Wakenya walionenda pale walifurahi kwamba rais na makamu wake hawatakuwa wakienda, wakapewa pande huu, wakanyang'anywa upande ule. Basi ndio ile kipengele cha 68 kikapitishwa. Kile kipengele kupitishwa kulingana na sheria zile zinazoitwa the rule of law na sheria tangu jadi, sheria haianzi kutumiwa ikienda nyuma, inaanza ikitumika kwenda mbele. Sasa tatizo ni kwamba ile sheria ilipitishwa mwaka 2013 na ikaanza kutumika kwenda mbele na kurudi nyuma. Ndio Wakenya sasa wanasema kwamba ile sheria haizingatii haki ya mshtakiwa. Refari amebadilisha sheria za mchezo wa kandanda katikati. Ile ilikuwa zamani ni penalty, refari anasema kwamba ile haikui penalty. Na ndio swali nauliza leo hii, kupanda bodaboda si hatia. Watu wamepanda bodaboda leo, kesho waanze kukamatwa kwamba sheria imepitishwa, yeyote aliyepanda bodaboda ni makosa. Watu wakamatwa waliokuwa wanapanda bodaboda mwaka jana. Kwa hivyo ndio Wakenya wanauliza, je, ile ICC itazingatia sheria na kanuni za criminal law za dunia? Lakini Zubeida, kitu moja wakili atakwambia kwamba hili jambo sio ati ni mara ya kwanza linatumika kwa Wakenya. Nataka nikuwe wazi, wakati vita vya kidunia vilikuwa, hakukuwa na ile shtaka linaloitwa war crimes. Watu walioshiriki katika yale mauaji katika vita vya kidunia walishtakiwa kwa kosa ambalo halikuwa kosa wakati walikuwa wanatekeleza lile jambo. Zile trials zinaitwa Nuremberg trial. Mimi nina hofu wale majaji leo huenda wakaangalia na kusema tutaangalia ile sheria ya Nuremberg vile ilivyotumiwa wakati ule, tuitumie leo, sababu kitendo hiki ni special condition.